Na leo nimekuandalia somo la kujifunza jinsi ya kuunganisha kompyuta mbili na kufanya ziwasiliane. Kwa kuanza kabisa tutaangalia vitu ambavyo, hatua ambazo tutazitumia wakati wa kuunganisha kompyuta zetu. Procedure ambazo tutazitumia kuunganisha kompyuta zetu, ya kwanza ni kuunganisha UTP cable katika kompyuta zote mbili. Kitu cha pili ambacho tutakifanya ni kuingiza IP address katika kila kompyuta, na kitu cha tatu ambacho tutakifanya ni kuzima firewall katika kompyuta zote mbili kwa lengo la kuondoa security ambazo zitatuzuia kufanya mawasiliano. Kitu chingine cha nne tutakachokifanya ni kubadilisha advanced sharing option, kuifanya ziwe zinaonana. Kitu chingine cha tano, tutaangalia majina ya kompyuta ili wakati wa kufanya mawasiliano tuwe tunajua ipi ni kompyuta 1 na ipi ni kompyuta 2 au ipi A au ipi B. Kitu chengine, tukimaliza kuzunganisha kompyuta tutaping ili kuangalia mawasiliano kama yanaweza kuenda kutoka kompyuta moja ama nyingine. Na kitu cha mwisho kabisa tutakwenda katika networks ambako huko ndiko tutaangalia sharing zetu. Kwa kuanza kabisa tutaunganisha UTP cable yetu katika kompyuta zote mbili katika NIC, yani network interface card. Tutaunganisha katika network interface card ya kila kompyuta. Tukimaliza kuzima firewall hata na Windows Defender. Tukimaliza hatua hii tunakwenda hatua inayofuata ni kuchange advanced sharing option. Tutakwenda katika advanced sharing option. Advanced sharing option. Hapa tunakwenda kufanya discovery, yani kompyuta iwe inaweza kuonekana. Utakachokifanya uta set on, turn on, uta turn on sehemu zote.
Tutaping PC2 ambayo ni 192.168. Folder ya computer 2. Hii ndiyo public folder na huku ndipo inapopatikana. Sasa mimi nitatuma file kutoka public folder 1. Nitajaribu kuchukua faili dogo tu, nitaliingiza, mtaliona kwamba linaingia katika mafaili yote. Ikiwa hii ni PC1, nachezesha mouse lakini huku huoni mouse kuwa inacheza. Naacha PC1, nitakwenda PC2, nitakwenda kudelete. Kwanza nita open hili folder, nitaweza kuplay. Lakini nikidelete utagundua kuwa hili folder linaweza kufuta kote. Nimeweza kudelete kote kuonyesha kwamba hapa pana mawasiliano. Lakini nitakwenda katika kompyuta 2 ambako kuna mlango wa CD au kuna CD ROM, na nitakacho, lakini pia nikija huku nina uwezo wa kufungua hii video.
Hakika ni ukweli. Hapo zamani za kale, kuku mmoja alieleza hadithi ya kuogofya sana kuwahi kuhadithiwa.
Hii ni CD moja.
Ilikuwa ya kuogofya.